Aliumba uzinzi? Aliumba ukahaba? Mungu aliumba kuzaa, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia kama mchanga wa bahari na kuitisha. Kunifunua kwenye mitandao utaniona. Ninasema aendi. Hata ukiandika pale kwenye comment kwamba umechizika, sitachizika, bali natembea na maandiko. Acha nikwambie tabia zako, ukinichukia sawa. Wanasema Biblia inatuambia kwamba zaeni mkaongezeke. Wewe unasema mwanamume aoane na mwanaume, abebe mimba au afanyeje? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye neno la Mungu ukilionea mashaka, wewe sio wa Yesu. Neno la Yesu linapenda mtu yule ambaye ni kiherehere, yule ndiye anaweza akalimudu. Wanamwita kiherehere, lakini mbinguni ni mtakatifu. Haleluya bado. Nikikwambia tatizo ukashindwa kunielewa, ninakaa ninakuangalia, kwa sababu kakitu kidogo kamekunyima utakatifu mbele ya Mungu. Tatumia akili zako, mwisho watakukuta kwenye jiwe ulishaganda kama umeme. Kakitu kidogo tu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anasema mtakalo lihukumu hapa duniani na mbinguni itakuwa limehukumiwa. Fungua hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 6 nikuoneshe. Kama mimi sita, kama ukinichanganya naweza nikalia nikakuhukumu mbele ya Mungu. Kwani Elia kuzifunga mvua miezi mingapi? Miaka mingapi? Miaka 3 na miezi 6. Akamwambia Mungu funga. Na wewe unaponichanganya nikakuhubiria ukakataa, ukakataa na dhambi yako ukaiangalia, ninaweza nikamwambia Mungu mfunge. Soma hapo.
Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu?
Haujui kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Kwa hiyo mimi ninapokuambia dhambi yako kaiangalia, ninapokuendelea nikakuendelea nikakubembeleza ukakataa, ninamwambia Mungu, mtu huyu ili akujue kwanza mfunge hiki na mfunge hiki ili aje akujue, hiki kiburi kimuishie.